This program is brought to you by International Leadership University. ILU is a Christian university developing leaders of integrity for Africa and the world.
Naam, shukrani sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya MBCI kwa kuwa nasi kwenye kipindi Mwanga Uongozini. Kumbuka ni kipindi ambacho huangazia masuala mbalimbali ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya, na vile vile huweza kutoa nafasi kwako na vile vile mchango wako kuweza kuhakikisha ya kwamba tumeendelea kupigia upatu uongozi bora katika taifa letu. Tumekita kambi katika chuo kikuu cha kimataifa kuhusiana na masuala ya uongozi, International Leadership University ILU jijini Nairobi. Mtazamaji, kwa mafunzo kosi mufti kuhusiana na masuala ya uongozi, theolojia, kutoa ushauri nasaha na vile vile utawala, bila shaka unajiunga na taasisi ama chuo kikuu cha kimataifa cha ILU. Na siku ya leo mtazamaji, tunaangazia swala nzima la uwajibikaji na vile vile tutakuwa tunapigia darubini nafasi ya upinzani na vile vile asasi kama vile kanisa, mashirika ya kijamii, vile ambavyo yamepatiwa nafasi ya kuweza kuangazia kile ambacho serikali inafanya ama vile ambavyo serikali inaendesha kazi yake. Na siku ya leo tuko na mtaalam na vile vile mchanganuzi wa masuala ya utawala na vile vile mchanganuzi wa masuala ya sera, Bwana Vincent Kimosop. Shukrani sana kwa kuwa nasi katika kipindi Mwanga Uongozini.
Nashukuru, nashukuru. Hujambo kaka?
Na usijambo sana.
Asante.
Naam, tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi na ni swala muhimu sana ambalo tutaangazia siku ya leo.
Nashukuru, nashukuru pia mimi kwa kunialika.
Naam.
Asante.
Naam, na kabla ya kuweza kuendelea mtazamaji, wacha nimpishe Paul Kagi kwa kifupi tu aweze kutuelezea muktadha wa kile ambacho tunaangazia siku ya leo. Kazi kwako Paul Kagi, uweze kutuambia muktadha wa mada yetu siku ya leo.
Mpenzi mtazamaji, hapa ni MBCI TV, karibu katika kipindi cha Mwanga Uongozini, sehemu ambayo tunaangazia uchambuzi wa masuala mbalimbali ambayo tunakuletea kila siku katika kipindi hiki. Na kumbuka basi tuko hapa kwa hisani ya The International Leadership University ILU. Leo tunaangazia kuhusu upinzani na mashirika yasiyo ya kiserikali. Tuko na makundi mawili hapa, tuko na upinzani na vile vile mashirika yasiyo ya kiserikali. Nataka basi nikwambie hawa ni akina nani na kazi ambayo wanafanya. Na mashirika yasiyo ya kiserikali ama non-governmental organizations kwa Kiingereza ni yale ambayo hayahusiani na serikali kwa vyovyote vile, hayategemei serikali pia kwa ufadhili, yanajitegemea yao wenyewe, na kama si yenyewe basi kuna wale ambao wanawasaidia kuweza kuendeleza mipango yao. Pia mashirika hayo hujihusisha na masuala ya wananchi au umma. Kazi kubwa ya mashirika yasiyo ya kiserikali, mpenzi mtazamaji, ni kuangazia masuala ya umma, kusaidia umma labda kufanya miradi fulani, kutoa elimu kwa umma na mambo kama hayo. Nitakuwa tukiangazia mambo hayo hapo baadaye. Na majukumu ya mashirika haya ni gani? Ya kwanza ni kudhibiti nguvu za serikali. Kazi ya mashirika yasiyo ya kiserikali ni kuona kwamba zile nguvu ambazo serikali iko nazo zinadhibitiwa. Unajua, kwa mfano serikali inaweza tumia nguvu zaidi labda kukandamiza watu na mambo kama hayo. Mashirika haya yanasaidia kuona kwamba hizo nguvu zimeweza kudhibitiwa. Pia kuwafichua mafisadi. Mojawapo kati ya majukumu ya mashirika haya, mpenzi mtazamaji, ni kufichua watu ambao wanatekeleza ufisadi aidha katika serikali sana sana ama katika taasisi za umma. Vile vile kulinda demokrasia, na tunajua kwamba mashirika haya yalifanya kazi kubwa zaidi miaka ya 90 kupigania demokrasia hapa nchini. Kwa hivyo wakati ambapo nchi ina demokrasia, mashirika haya yanaona kwamba demokrasia yenyewe inaheshimika na serikali na viongozi na raia na kila mtu. Alafu mwisho ni kutetea maslahi ya jamii. Kazi yao ni kuangalia jamii kama inakandamizwa. Mashirika haya yanahakikisha kwamba jamii haikandamizwi na mtu yeyote. Baada ya mashirika ya kijamii au NGOs, tuko na vyama vya upinzani. Katika nchi ambayo iko na demokrasia haikosi vyama vya upinzani, na ndio maana tuko na mtu ambaye anaitwa kiongozi wa upinzani katika nchi yote ile. Na vyama vya upinzani, mpenzi mtazamaji, ni vyama ambavyo havimo serikalini. Serikali ikishachaguliwa, chama ambacho hakiko katika serikali kinaingia katika upinzani, na jukumu kuu ni kuikagua serikali wakiwa upande ule, serikali ikiwa upande huu, upinzani ukiwa upande huu. Upinzani unaangalia serikali, unaikagua, unaichambua, unaikosoa na mambo kama hayo, na kukagua vile ambavyo labda unatumia mali ya umma, na vile vile inahusika na kusimamia kamati za ukaguzi wa fedha za umma. Katika bunge, kamati ambayo sana sana inahusika na usimamizi na ukaguzi wa fedha za umma inasimamiwa na upinzani, kwa sababu serikali haiwezi kuwa ndio iko na pesa za umma.
Alafu pia ndio inazisimamia, inajikagua, haiwezekani. Kwa hivyo upinzani ndio ambao unafanya kazi hii. Vyama vya upinzani viko na kazi mingi zaidi katika taifa lolote lile. Ya kwanza ni kufuatilia uwajibikaji wa serikali, kuona kwamba serikali inawajibikia kikatiba, kisheria, matumizi ya fedha, uongozi na mambo kama hayo. Pili, kupigania haki za binadamu. Upinzani unahakikisha kwamba haki za binadamu zinaheshimiwa na kulindwa vizuri zaidi. Pia kubuni mipango mbadala kwa umma. Wakati mwingine serikali inakosa kuweza kubuni labda mipango mizuri kwa umma, upinzani unaweza kuketi chini ukabuni mipango kwa umma ikawasilisha katika bunge, na vile vile kukuza viongozi wa siku zijazo. Tunajua kwamba upinzani wengi ambao unaona wako katika upinzani wanabishana na serikali, wakati mwingi huwa ndio viongozi wa siku za baadaye. Na basi mpenzi mtazamaji, ni hayo tu katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, na tumeangazia kuhusu mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na upinzani. Tutakaporudi hapo basi narudi na sehemu ya viongozi tajika. Leo tunamwangazia rais wa chama cha wanasheria hapa nchini LSK, Bwana Nelson Havi. Usiondoke, narejea.
Naam, shukrani sana Paul Kagi. Kumbuka mtazamaji, vile vile unaungana nasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mtandao wa Facebook na Twitter, kwa kuweza kuandika anwani Mwanga Uongozini, na moja kwa moja tutakuwa tunakushirikisha katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Naam, tunapoanza tu Bwana Kimosop, labda kwa mtazamo wako ni upi umuhimu wa kuweza kuwa na asasi kama vile ambavyo tumetaja ya mashirika ya kijamii, kanisa na hata vile vile upinzani katika kuweza kuangazia kile ambacho serikali inafanya?
Naam. Nasema ni asante, wacha nitumie mfano ya katika nyumbani. Unapotengeneza mlo na utengeneze kitoweo ama supu, ukiweka tu kama uko na kitunguu na maji pamoja na mafuta, haiwezi ikaleta ile ladha ambayo inahitajika. Lakini unapoongeza nyanya, una pilipili hoho, kitunguu saumu, Royco na hizo zingine, mchuzi na unakuwa mtamu na mchuzi na unakuwa na nguvu ama inaitwaje, inakuwa inakaa imeganda, imeshikana.
Naam.
Huu ni mtazamo hata katika mambo ya uongozi na mambo ya ushirikiano katika mambo ya utawala katika jamii, ya kwamba sauti mbadala, mtazamo ambao ni wa kila tofauti ndo unachangia katika ule kuleta ladha katika kile kitoweo. La pili, niende nikatumie mfano ya mandhari. Ukiingia kwenye mwitu, kwa lugha ya kimombo ya kwamba mti mmoja haufanyi tukue na msitu.
Msitu. Naam.
Msitu nzuri ni lile kuna miti tofauti mahali pale. Kuna hata tunapoona mambo ya maua ya mti mmoja, ladha na harufu zile zinaanza kukua, ndo ni nzuri kama inatokana na miti nyingi. Hiyo ndo pia ndo mtazamo wa katika mambo ya uongozi, kwa sababu mashirika za kijamii kuna vile vitu ambavyo wao wanazitazamia, wanazishughulikia ambazo watu wengine hawaipatii ule mtazamo. Tuseme katika kuna mashirika za kijamii inaangalia mambo ya watoto, mashirika za jamii zinaangalia mambo ya wakina mama, lakini na ziko nyingi ya chache ya wazee.
Naam.
Kuna mtu mmoja alisema siku moja, hata tunasikia oh, kuna pesa ya wamama, kuna pesa ya watoto, mbona hatusikii mambo ya wanaume?
Naam. Ya wanaume.
Huu mtazamo katika sisi ambao tunafanya kazi ya utaaluma ya sera ni unapoangalia kwingi ndo lile mapendekezo ambayo unayatoa yanafaidika na zile michangio na mtazamo.
Naam,
Ya mwisho ni mtoni, mto. Unapata ya kwamba ndo tukue na mto mkuu ama mto kubwa ambaye inaelekea bahari yanachangiwa na mito ndogo ndogo.
Kweli.
So tuseme upinzani hapa, tuseme serikali hapa, tuseme shirika za kijamii, watu wa biashara, universities ama vyuo vikuu, zote zinapotoa mchangio yao, uongozi katika taifa na inafanya nini na inaweza kupata kuinuka.
Naam. Inaweza kweli kabisa, na hiyo inaleta ile dhana kwamba sio kwamba tu kwa sababu kuna wale ambao wanafikiria kwamba sasa asasi kama hizi, mashirika kama haya, labda upinzani unaangazia tu labda mahali ambapo serikali haijaenda vizuri. Vile vile unaweza kuangazia mahali ambapo serikali imekuwa sawa.
Wacha, wewe umenialika hapa na unaniuliza maswali, niruhusu nikuulize swali. Wewe unafurahia mchezo wa soka?
Mhm.
Naamini unafurahia, na wacha nikuambie, mara mingi sana unapata kwamba tunapoangalia soka, unapoendelea mchezo ya kandanda, watu wanaona wale wachezaji 11 upande na 11 upande nyingine, lakini kuna watu wengine wanne ambao pia wao wanachangia katika hiyo ngoma kusonga mbele.
Naam, naam, naam. Mimi ni shabiki upande ule mwingine. Naam.
Kuna yule ambaye ni referee, ako na kipenga, yeye anakimbia, amumuoni, lakini ako ndani ya na kuna 90.
Lakini uko ndani dakika 90 yuko pale.
Kuna wale mmoja anaanzia nusu ya katikati akisonga akirudi upande ule, na kuna ule mwingine wanne ambaye anaangalia wakati. Hawa wote ndo wanachangia. Itakuwa ngumu sana kama tu kutakuwa tu na wachezaji 11 upande mwingine bila referee, mchezo haitakuwa vile inahitajika. Sasa kwa sababu tunaongea mambo ya uongozi, ni nzuri ya kwamba tuseme unapolaumu hawa mashirika za kijamii ambao kazi yao ni kusema tu makosa ikifanyika, na uangalie lawama yako kwa mtazamo wa nafasi na jukumu la referee kwenye mechi, utaanza kuona kweli, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu atakanyagwa mguu anaumia, referee lazima asimamishe kipenga, huyu ahudumiwe. Saa zingine kuna mtu anaweza kanyagwa vibaya hata maisha yake ikuwa hatarini. So tukiwa na wale watu ambao wanatusaidia katika kukosoa, wanatusaidia kakangu, hata katika maisha yako.
Naam, naam.
Ukiwa na marafiki ambao kazi yao kila wakati una Mangito, wewe ni mambo yote, wacha nikwambie, watakupeleka mpaka ukiingia pahali pa kupotea.
Iko sawa. Watakusifu.
Lakini ukiwa na rafiki yako unaambia, wewe unajua siku hizi umebadilika sana. Zamani ulikuwa unatuongelesha vizuri, tangu upate kazi, unajua itaanza kukuonyesha kwamba kuna maadili na kuna mambo ambayo ni ya muhimu katika maisha yangu, sisitilii maanani kama vile ilivyo hapo awali.
Naam.
Sasa na ukiangalia hata hao ambao wanasema wewe kazi yako ni kuangalia tu mahali makosa iko, utapata ya kwamba wanasema hivyo kwa sababu wakati huo wameanza kugandamiza mwingine, wanataka kuiba mahali fulani, ndo we niambie saizi sisi hakuna mtu ambaye anatutazama hapa, hakuna watchman hapa, kwa sababu hatujakuja hapa katika nini na mambo ambayo sio mazuri. Tumekuja hapa kwa mambo mazuri, ndio maana tunafanya mjadala wetu wa peupe.
Naam. Mhm.
Lakini kama ungekuwa na lengo baya, tungekuwa tunaingia tukiangalia, na unapoambia wewe unaanza kusema wewe kazi yako shida.
Naam.
Tuangalie ya kwamba wana mchangio bora katika jamii. Wakati mwingine pia referee anaweza kuwa analalia upande mmoja. Kuna wakati mmoja kulikuwa na mechi kati ya timu ya Arsenal pamoja na Barcelona, finali ya Champions League, na ikasemekana ya kwamba kabla hiyo mechi ianze, siku mchana, referee alionekana amevaa jezi ya Barcelona, na kuambia wale watu ambao walikuwa ni washabiki wa Arsenal walikuwa wanasema ni kwa nini alikuwa na kule kuvaa kwake kwa jezi hatuoni vile iliyoshirikiana na vile aliangalia, lakini unapata tu watu wanasema lakini uliona alivaa jezi.
Naam. Ah, ah. Mm, mm.
Ndio maana ni nzuri ya kwamba kuhakikisha kwamba kama kazi yako ni kazi ya referee, na uonekane ya kwamba unapoongea usiogope kuongea, ya kwanza.
Naam.
Ya pili, usimamie upande wa ukweli, kwa sababu kama tunapenda haki, utapata kwamba mtu anasema kweli, hata kama hiyo penalty kweli sisi imetuumiza, ni ukweli sisi tulifanya nini?
Naam. Ni ukweli.
Tulishika boli kwenye upande wa 18. Na ninatumia hii mfano ndo tuweze kuhakikisha kwamba tulainishe kila mtu, kwa sababu kama kazi yako pia ni referee, inakuanga ni uchungu saa zingine. Wewe unaonyesha tu mahali makosa imefanyika. Ni nzuri pia kuonekana umesifia watu wengine ndo Unapata ya kwamba saa zile kile kitu ambacho nasemekana fair play, jamaa anakuja anasimamisha, anasema sasa nimeona, wacha tuanze mbele. Kila mtu akicheza upande wake, wale ambao wamepewa kazi ya kuongoza ambayo ni executive ama anaongozwa na rais ama gavana, wale ambao ni wanasheria watoe sheria za kuleta haki, wale ambao ni mahakimu wanapoangalia sheria waseme sisi ni wale watu tunatoa tafsiri ya haki, na wale ambao pia kazi yao ni kuangalia kusema na je, hii nchi inaenda vizuri?
Naam. Kweli. Ya haki.
Ni upande gani inaenda, ni nani afanya, ili pia tuweze kushangiliana katika hii gurudumu la ujenzi wa taifa.
Na Bwana Kimosop, sasa katiba yetu katika nchi yetu ya Kenya imeweza kutoa nafasi gani kwa upinzani, kwa mashirika kama haya kuweza kuhakikisha kwamba sauti yao imeweza kusikika, kwa sababu Wakenya wengi sana wanahofu ya kwamba kidogo sauti kutoka kwa upinzani, sauti labda kutoka kwa mashirika haya kidogo ni kama imebanwa, ni kama imefinywa, na ya kwamba hawawezi labda wakaweza kuwakilisha vile ambavyo wanaweza taka.
Naam. Naam. Kuna kasumba fulani ambayo Wakenya walipata. Kabla ya katiba kupitishwa mwaka wa 2010, tulikuwa na tumia jina fulani katika mambo ya upinzani.
Naam.
Kwa mfano kama yule ambaye alipata kura ya namba ya pili alikuwa anapewa na alikuwa anakuwa mbunge, na baada ya kuwa mbunge yeye anakuwa ni kiongozi rasmi wa upinzani, official leader of the opposition.
Wa upinzani. Naam. Kweli.
Sasa tulipopitisha katiba tulienda tukavaa uniform nyingine ambayo mahali ambapo tulikuwa tunatumia zip, wakati huu tunatumia mifuko.
Naam.
Sasa unapata ya kwamba lile nafasi ya official leader of opposition kwanza ilikuwa inapewa mtu wa pili ambaye alikuwanga mbunge, lakini saizi yule ambaye alikuwa na katiba ilisema kwamba kama unasimama kiti ya president simamia kiti kimoja.
No.
Sasa ukianguka wewe nyumbani direct. Na yule ambaye ataendeleza gurudumu ya mambo ya upinzani ni mmoja ya wabunge katika bunge ya seneti na bunge ya kitaifa, leader of minority na leader katika senate na leader of minority.
No. Na leader of minority. Naam.
Huyu ni mbunge alikuwa anatafuta kiti kama mtu yote, lakini saa hizi yeye hakusimama kiti ya vyama ambavyo ni ya pili.
Naam. Na sasa kutoka kwa vyama ambavyo labda vilikuwa na vya pili sasa. Yes.
Kuna kiongozi ya wengi na kiongozi wa wachache.
Naam.
Sasa unajua kama hukuenda, wacha nitumie, kama hukuenda kwenye kwa ngoma wakati ya kwenda kupigania kutaka kuwa rais, ule uzito wa kuweza kuendeleza hiyo jukumu ya kuongoza mambo ya upinzani, unapata ya kwamba umempatia mtu ambaye alikuwa mmoja wako wa bunge, hawabebi ule uzito na heshima na vile ambavyo vinahitajika. Unapata ya kwamba Raila Odinga kwa mfano pamoja na Kalonzo ambao walikuwa namba ya pili wakati wa 2013 na 2017 wanawaongoza wabunge wao, lakini wakiwa nje.
Wakiwa nje. Naam.
Sasa ndio unaona kwamba sasa ndio maana nilikuwa nakwambia tulivaa uniform mahali ambapo zip ilikuwa inatumika, saa hizi tunatumia nini?
Naam.
Mifuko. Ndo unapata saa hizi hata hii ripoti ya BBI inaturudisha wapi mambo ya ni mojawapo ambapo vile ambavyo vitu inasemekana kwamba tutazishughulikia, kwa sababu kuna pendekezo ya kusema yule mtu ambaye atapata kura atakuwa nambari ya pili atakwenda kukuwa leader of official,
Kwa hivyo tunaweza kusema ni mojawapo ya pengo ambazo nafikiria kwamba ya katiba ya mwaka 2010. Naam.
kiongozi rasmi ya mambo ya upinzani. Hiyo ni katika siasa. Mashirika za kijamii, kile ambacho
Na kabla tu ya kwenda kwenye mashirika ya kijamii Bwana Kimosop, kwa sababu nataka tuchukue tu pumziko la muda mfupi, lakini vile ambavyo umesema ya kwamba kwa sababu kwa mfano katika kipindi hiki wale ambao sasa tulikuwa tunafikiria kwamba ndio wanaweza kuwakilisha au ambao tunasema upinzani, leader of minority katika seneti na vile vile katika bunge la kitaifa, ndio wale ambao kwa sasa Wakenya wengi sana wanaona ya kwamba wanafanya kazi na serikali, ni kana kwamba walimezwa na serikali.
naam, na ni sawa. Upinzani.
Sasa kidogo hiyo imekuwa nataka uangazie hilo kabla hujaingia kwenye mashirika ya kijamii.
Sawa, umesema tunaenda, nilikuwa tayari kujibu lakini wacha tu, sawa, asante. Ni sasa tungoje mpaka watu.
Wacha tutoke kwa pumziko tu la sekunde chache.
Sawa sawa.
Mpenzi mtazamaji, tunaye Bwana Vincent Kimosop, mchanganuzi mtaalamu wa masuala ya utawala na vile vile sera. Siku ya leo tukiangazia Swala nzima la nafasi ya upinzani na vile vile mashirika, asasi kama vile mashirika ya kijamii, kanisa na asasi zingine katika kuweza kuangazia na katika kuweza kufuatilia kazi ya serikali. Ni kwenye kipindi Mwanga Uongozini katika runinga yako ya MBCI. Tunachukua pumziko la muda mfupi kupunga unyunyu, tunarejea na mengi zaidi, usicheze mbali.